Hawana pa kulala kabisa. Hao ndo walikuwa nani jana walale shuleni kule.
Shuleni kule.
Miongoni mwa zile familia ngapi ziko ngapi? Sita.
Kwangu waliokuja huko ni familia kaya mbili, nani familia mbili, yani wa nyumba mbili pamoja na wapangaji wao.
Okay.
Kwa majina yangu naitwa Agape Wilson Mdemu. Mimi ni mkazi wa Tegeta Msishoke, nyumba namba 41, shina namba 3. Tukio hili mvua ilianza kunyesha kuanzia saa 11 usiku, wakati muda wote tumelala, ambayo imepelekea mpaka muda wa saa 12 mto ukawa umejaa kabisa. Saa 1 ndo mto ukaanza kutapika. Baada ya hapo, baadhi ya wapangaji wengine walikuwa wameshakimbia.
Bwana, kwa namba yangu sawa, kwa ajili ya mtoto baadaye wapate nguo kidogo za kustiri mtoto.
Sisi wengine tulikuwa bado tuko ndani humu, wakati tunasoma mazingira tunafunga funga geti ili tuangalie namna ya kuyazuia maji, lakini hatukufanikiwa. Baada ya hapo tukaona maji yanazidi kupanda, yakaanza kupitia madirishani, mengine yakawa yanasukuma geti yanaingia. Basi tukawa tumekaa tunasubiria, mara tukaona nyumba inaanza kutikisika. Tukawa tumesimama upande wa mlango wa kule, tulikuwa kama vijana watatu na mimi hapa. Tumesimama, wengine tumewasaidia, wamefika kule juu ya paa. Sisi wengine wanne tulikuwa bado tuko hapa chini. Baada ya nyumba kutikisika, tukaona ukuta unaanguka, ukatusukuma, tukaenda kushikilia dirisha la upande wa pili, ikabidi tugonge bati kule juu, watuezulie ili tupande kwa kupitia kule juu. Baada ya hapo tukaona na hii hapa tena inamegeka ikaanguka, na ukuta wa kule nao pia ukawa umeanguka. Basi wakati tumekaa kule juu ndo tukakumbuka mmoja mwenzetu alikuwa bado yuko hivi vyumba vya huko. Basi ikabidi mmoja aruke aende nyumba hii hapa akamtolee kwa kule juu. Baada ya hapo ndo tukawa tumekaa upande wa kule nyumba ya kule ambayo kidogo iko vizuri. Tumekaa mpaka kwenye mida ya saa sita sita hivi maji yamepungua, ndo tukashukia kwenye ule mti ule kule juu, tukashuka ili kuteremka chini. Baada hapo ndo kuja huko kuanza kutoa matope ndani, kutoa toa vitu, ndo tukawa tumeweka hapa.
Jitambulishe jina.
Mle tu mchana huu hapa. Na ratibu namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia, sawa?
Maelezo nitapewa, nitawaambia mtakuja kuna nini.
Kwa maana kumbukumbu zenu zimechukuliwa. Nani umechukua? Na hii familia hii ya sawa, eh? Hapa pana familia, kuna hii, kuna hii familia.
He, mbona mbio mbio Bakipeto kuliko na kigiza hiki? Ona umetaka kuniangusha. Utakuja kunivunja miguu mwenzangu.
Samahani Bimdasha. Unajua nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la mchangani. Sasa nikakumbuka mke wangu atakuwa amesinzia pale kwenye kiti. Si unajua mjamzito yule.
Kwa hiyo nawahi ukamwekea chakula au?
Hapana. Nataka nikamshushie neti kwa ajili ya kumkinga na mbu anezao malaria.
Ama kweli mahaba ni uwe. Ha! Napenda sana wanaume wakishirikiana na wake zao kutokomeza malaria. Hakikisha kwamba mke wako anatumia chandarua chenye dawa kila siku, maana malaria ni hatari zaidi kwa wajawazito.
Ni kweli Bimdasha. Unafikiri nani anataka kupoteza familia yake kizembe?
Wahi baba, wahi, wahi, wahi.
Haya kweli.
Aya, wahi.
Haya.
Jamani. Ama kweli somo limewaingia wengi. Yaani mpaka ameacha kwenda kuangalia mpira.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.